Wasanii wa muziki hapa nchini wametakiwa kujiandaa na mabadiliko yanayokuja na si kufurahia tu kuwa wataanza kulipwa fedha na vyombo vya habari vitakavyokuwa vinacheza nyimbo zao. Mkurugenzi wa vipindi wa kituo cha redio cha Clouds, Ruge Mutahaba, amewaambia wasanii hao katika semina kuhusu haki miliki jijini Dar es Salaam kuwa wapo wasanii ambao watapotea katika muziki na wengine kupanda zaidi kutokana na mabadiliko hayo.
Biashara, tunazungumzia business hapa. Mfumo umebadilika kabisa kabisa kabisa. Huu ni mfumo wa biashara pase, na tunapokwenda katika mambo kama CMA ndio mfumo ambao hauchagui wasanii wote, sio sawa. Mfumo huu bidhaa zote sio sawa, kuna bidhaa na kuna nyingine katika mfumo huo tunasema zina majina, tunasema tofauti ya brand na commodity. Lazima tujitayarishe kiukweli, kwa sababu ni ushindani bahati mbaya utakaowaondoa watu kwenye soko, lakini utakaowapandisha wengine kwelikweli kwenda juu sana, kwa sababu mtu mwenye nyimbo nyingi kwenye industry na analipwa na redio nyingi lazima atakuwa na pesa nyingi sana zaidi. Huo ndio ukweli. Na yule ambaye hana nyimbo nyingi naye vile vile hatapata nafasi tena, kwa sababu sisi kama vyombo vya habari tutapiga kile ambacho tunaona kina thamani ya kupigwa.
Aidha, afisa mtendaji mkuu wa COSOTA Doreen Sinare amesema vyombo vya habari vitalipa kulingana na wanavyotumia, huku mwandaaji wa semina hiyo kutoka kampuni ya CMEA Paul Matis ama P-Funk akizungumzia kuhusiana na umuhimu wa haki miliki.
Sio kwamba vimepangwa kwamba ni kiasi fulani, isipokuwa hesabu zinafanywa au zinakokotolewa kutokana na matangazo, kipato kilichotokana na matangazo na muziki uliotumika. Kwa hiyo ambaye ana kipato kikubwa anatumia muziki zaidi, atalipa zaidi, lakini maana yake ni kwamba ule mgawanyiko wa ile mirabaa utakuwa ni mdogo kwa wale ambao wana kipato kidogo, muziki mwingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba msanii atapata kipato kidogo.
Kitu kama hiki, unajua system kama hii ambayo imekaa na hii ukusanyaji wa mirabaa ya redio na TV itasaidia hata wale wasanii ambao hawaimbi tena siku hizi, wazee wale nyimbo zao bado zikipigwa, kipato kinapatikana. Wao wanaopigwa sana sasa hivi wanaokimbilia Nigeria sijui wapi, bado mziki wao unaongoza na kipato chao kitazidi kuongezeka.